Asante sana ndugu zangu washiriki wa mashindano haya ya Sepesha Cup. Mimi naitwa Faustin Vita Malecha, afisa uchunguzi kiongozi msaidizi wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma. Niko hapa kumwakilisha kamanda wa mkoa wa Dodoma ambaye alipewa jukumu hili kuja kuwepo hapa, lakini kutokana kuwa na jukumu jingine amenipa majukumu haya nije nifanye mimi uzinduzi huu. Ndugu zangu, Sepesha Rushwa ni zao la klabu za wapinga rushwa Tanzania. Ndio mnawaona Sepesha Rushwa. Wametokana na klabu za wapinga rushwa ambazo kwa Tanzania zilianza mwaka 2007 kwa maana ya sekondari na vyuo vikuu, lakini kwa shule za misingi ilianza mwaka 2013. Kwa hiyo tunapofundisha hawa watoto kuanzia darasa la 4 mpaka vyuo vikuu ndio tunapata mazao kama Sepesha Rushwa, lakini pia tunashirikiana wadau mbalimbali wakiwemo Skauti ambao umoja huo unaitwa TAKUSKA. Lakini sasa hivi pia tuna umoja ambao tunashirikiana na wenzetu wa dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo haya mashindano nini maana yake? Maana yake ni kuwafanya vijana wote mlioko hapa ambao idadi kubwa katika taifa letu kutokana na sensa iliyopita, vijana ndio kundi kubwa ambalo tunawategemea sana katika kuzuia rushwa. Nadhani mwanzoni mmesikia kwamba kauli mbiu ya TAKUKURU, jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, kila mtu atimize wajibu. Kwa hiyo tunachotakiwa kwa mashindano haya tuzingatie sheria. Maana nilikuwa nasikia hapa mna kanuni mlizojiwekea katika mashindano. Maana rushwa sio fedha peke yake. Rushwa ni pamoja na kukiuka taratibu, sheria na kanuni mlizojiwekea. Kwa hiyo ni vyema wote washiriki tuzingatie sheria hizo na kanuni hizo katika mashindano haya ili haki itendeke. Maana tusipofanya hivyo haya mashindano yatakuwa hayana umuhimu wowote. Wakati mwingine ataleta vurugu, jambo ambalo TAKUKURU hatuhitaji kuona jambo linatokea. Na vijana niwaombe sana kuzuia rushwa, ndugu zangu, hasa vijana nyinyi mlivyo wengi, najua mnatoka kwenye vyuo vikuu. Rushwa huko mnajua inatapakaa tena kwa wingi, na hasa kwenye masuala ya masomo, nyinyi mnajua. Niwaombe sana vijana, soma kwa bidii kusudi usijiingize kwenye rushwa ya fedha, usijiingize kwenye rushwa ya ngono, usijiingize kwenye rushwa ya upendeleo, usijiingize kwenye rushwa aina yoyote. Hayo ndiyo mambo machache ambayo nitaka niwasitize. Kwa hiyo kwa ufupi nasema kwamba mashindano haya nasema yamefunguliwa au yamezinduliwa.
Na mtazamaji wa Dodoma TV, mashindano ya Sepesha Rushwa Cup yameshazinduliwa hapa katika viwanja vya Mtekelezo, na kwa hivi sasa ni muda wa kwenda kuzungumza na washiriki katika michuano hii. Hapa nakwenda kuungana na mmoja kati ya wachezaji kutoka katika timu ya Trust. Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Musa Peter Jacobo, ni mchezaji wa timu ya Trust, pia ni mwanafunzi katika chuo cha Trust.
Mashindano pengine yamefunguliwa leo, unayatazama vipi haya mashindano?
Mashindano kwa kuangalia mashindano yatakuwa ni mazuri, maana kuna baadhi ya timu kama 8 vyuo vikuu vyote tunakutana, ikiwemo leo ndo tunaanza sisi na UDOM. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo tumeipata, maana kuna vyuo vingi Dodoma, lakini tumeshukuru kwa kupata hii nafasi kwa kucheza Trust na kucheza na wenzetu ya UDOM.
Huyu ni mchezaji kutoka Trust, lakini kwa hivi sasa ni muda wa kwenda kuzungumza na mchezaji mwingine hapa kutokea UDOM. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bakari Idrisa Mgunda, ni kapteni wa timu ya UDOM Football.
Kapteni wa timu ya UDOM. Pengine michuano hii mmejiandaje kuweza kuchukua ubingwa?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata fursa hii ya kuweza kushiriki mashindano haya. Kiukweli tumejipanga, tunataka tuchukue ubingwa kwa sababu si always ni mabingwa tu. Ndio.
Ni kwa upande wa football kwa hivi sasa nakwenda kuzungumza na washiriki katika upande wa netball, kwenda pia kuwasikia na wenyewe wamejiandaje kuelekea katika michuano hii. Mmoja wapo ni huyu hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Masa Oswald, ni mwanafunzi wa kutoka chuo cha Trust, nasoma agriculture.
Mmejiandaje kwenye netball nyinyi kama Trust?
Kwa mazoezi ya Trust kwa sisi watu wa netball tumejiandaa, tuko vizuri na pia tumefanya mazoezi vizuri ya kuja kufanya mazoezi katika masuala ya sepesha nini? Sepesha rushwa.
Wadada wengi kucheza netball imekuwa issue sana. Imekuwaje Trust kwenu nyinyi?
Kwetu sisi inategemea na jinsi walivyoweza kutuona sisi hapa pamoja na UDOM kuweza kutushindanisha.
Huo ni mdada kutoka Transit ambaye nimemaliza kuzungumza naye hapa. Kwa hivi sasa ni muda wa kwenda kuzungumza na mchezaji mwingine wa netball kutokea katika chuo cha UDOM. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rosemary Makanga, ni kapteni timu ya netball chuo cha Dodoma.
Mmejipangaje katika hii michuano na wapinzani wenu ambao mnaenda kucheza?
Siwezi kuwazungumzia vibaya kwa sababu hatuwafahamu, lakini sisi kama UDOM tumejiandaa vizuri na ni kawaida yetu kushinda, kupeleka heshima chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo tunawaambia tu wapinzani wetu Trusted wajipange, maana moto ni mkubwa tumewaandalia.
Mashindano haya mnayachukuliaje au mnayaonaje nyinyi kama UDOM?
Sisi kama UDOM haya mashindano tumechukulia kama chachu ya kujifunza katika kupinga rushwa. Kama vyuo vikuu na vyuo vya kati tunakabiliwa na rushwa nyingi kama za ngono, rushwa za pesa. Kwa hiyo sisi kama vijana ambao tumepata nafasi ya kushiriki mashindano haya, tutabeba ujumbe kama ulivyo wa sepesha rushwa, tutaupeleka chuoni kwetu.